Wote ni Watanzania, sio jukumu la Chadema au wanasiasa peke yake. Nchi hii ikiharibika zaidi, hasara ni kwa Watanzania wote na vizazi vyetu. Sasa tusikubali vizazi vya huko mbele vije kushangaa hii nchi ilikuwa na watu wa aina gani. Tusiposimama kwenye zamu yetu na kulitetea na kulipigania taifa hili likae kwenye mstari, basi watoto na wajukuu zetu watakuja kuyakojolea makaburi yetu mkojo kwa kutulaani, ikiwa tutaacha nchi hii iharibiwe, nchi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ikiwa na neema zote kuanzia rasilimali, mali asili mpaka hata hali ya hewa ni nzuri Tanzania. Hatustahili kusamehewa kamwe kama tutafanya dhambi ya kuacha.